Katika moyo wa Afrika ya Magharibi, Burkina Faso imekuwa na matishio na hatari za kisiasa tangu utawala wa Thomas Sankara ambaye aliuawa baada ya mtu wake wa karibu na rafiki yake wa karibu Blaise Compaore kumsaliti na kuongoza kikosi cha wanajeshi kadhaa waliopewa msaada na Ufaransa kisha kumuua kwa tamaa ya madaraka. Hatimaye Burkina Faso ikaingia kwenye dosari na kila aina ya uchafu, rushwa, wizi, ujambazi na ufisadi. Makundi ya kigaidi nayo yakaongezeka na kutishia usalama wa raia wa Burkina Faso, na hatimaye taifa likaingia katika umaskini wa hali ya juu. Katikati ya machafuko na vita ndani ya Burkina Faso ndipo kuliibuka kujitosa kwa kamanda Ibrahim Traore, kijana jasiri kutoka jeshi la nchi hiyo, na kuamua kuratibu na kutekeleza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya utawala wa Paul Henri Damiba ambao ulikuwa utawala wa kidhalimu na kinyonyaji. Akiwa na umri wa miaka 34, anajivisha dhamana ya kuiongoza Burkina Faso akiwa na cheo cha kapteni wa jeshi la nchi ya Burkina Faso. Katika kuyavaa madaraka hayo ya juu katika nchi ya Burkina Faso, Rais Ibrahim Traore anaendelea kusongwa na matishio ya kuuawa, na mpaka muda huu tunavyoongea, Rais Traore ameponea chupuchupu katika majaribio 19 yaliyotekelezwa na watu wasiokubaliana na mlengo wake na itikadi ya kukataa misaada ya Ufaransa, huku akikubali misaada kutoka Urusi. Maisha yake ni kama sinema kwa namna ya uongozi wake umekuwa gumzo sio barani Afrika pekee bali hata Amerika na Asia pamoja na Ghuba ya Uajemi. Jina lake huimbwa. Siasa za ubabe na zenye maamuzi magumu ndiyo ilikuwa dibaji ya dalili za majaribio ya kumuua kiongozi huyu. Sio tena ajabu kusikia jaribio la kuwekewa sumu, majaribio ya mapinduzi dhidi ya utawala wake yanayoratibiwa na mamluki wa kigeni na mashambulizi ya matumizi ya bunduki na risasi za moto. Katika siku ya hii leo tunakuletea majaribio yaliyolenga kuondoa maisha ya kamanda na Rais Ibrahim Traore, kipenzi cha watu wa Burkina Faso. Jaribio la kwanza ni la usaliti ndani ya jeshi lililofanyika mwishoni mwa mwaka 22 hadi mapema mwaka 2023. Wahenga walisema si kila ndugu ni rafiki na wala sio kila rafiki ni ndugu. Jaribio hili lilitokea baada tu ya Traore kushika madaraka na kuongoza wana wa Burkina Faso, ndipo wakajitokeza baadhi ya maafisa wa juu wa kijeshi kuona wivu, kupanga na kutekeleza njama za kumpindua. Maafisa hao ambao kabla walikuwa ni rafiki zake Traore, tena baadhi yao waliripotiwa katika duru na majarida mbalimbali yaliandika kuwa walikuwa wakila pamoja na kufurahi katika matukio mengi, lakini pia wakilia pamoja katika matukio ambayo yaliondoa uhai wa raia wa Burkina Faso wasio na hatia kutokana na njaa kali pamoja na mashambulizi yaliyotekelezwa na makundi ya kigaidi yaliyochagiza machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Hivi unafahamu kwamba maafisa hao wa kijeshi walinufaika kwa kupandishwa vyeo, marupurupu na stahiki kuongezwa na swaiba wao Kamanda Traore mara tu baada ya kufanikisha mapinduzi na kuondoa utawala wa Henri Damiba katika ikulu ya Kosiam nchini Burkina Faso. Lakini kwa tamaa zao wakataka kumpindua rafiki yao kwa tamaa za kurithi kiti cha urais. Walichokosea maafisa hawa wa kijeshi ni kutokujua kuwa Traore haingiliki kirahisi kiasi hicho. Ana marafiki wengi kila sehemu ya nchi, ikiwemo sehemu ya jeshi, na hata kabla hawajatekeleza mapinduzi hayo, majasusi kutoka jeshi la Burkina Faso walivujisha njama hizo, na kisha maafisa hao Walikamatwa na kuwekwa vizuizini. Haiishi mpaka iishe ni moja ya misemo pendwa inayotumiwa na wapenda soka kote duniani. Ni ukweli kwamba miezi michache tu baada ya jaribio la kumuua Traore kushindikana na kabla hajakaa sawa, katikati ya mwaka 2023 ndipo akafanyiwa jaribio jingine ambalo pia lililenga kumuua. Kwa mujibu wa jarida la Le Monde linaloandika taarifa kutoka Afrika, liliandika kuwa wale waliohusika katika jaribio la kwanza ndio hao walihusika tena kwenye jaribio hili la pili, na mara hii wakabadilisha mbinu na kuamua kuwalaghai wahudumu wa jikoni, yaani wapishi, kisha wakaweka sumu kwenye chakula ambacho alipaswa kula Traore, lengo likiwa ni kuyaondoa maisha yake. Sumu hiyo iliwekwa katika chakula na maji. Tena siku hiyo afisa wa usalama alihusika katika njama hizi za kumuua Traore kwa kutumia sumu. Tena mbaya zaidi, walitekeleza jaribio hilo katika ofisi za ikulu nchini Burkina Faso. Jaribio hilo nalo halikufua dafu baada ya mlinzi wake kugundua sumu iliyo ndani ya chakula alichoandaliwa mkuu wa nchi kabla Traore hajaanza kula. Ndipo zuio na uchunguzi wa kina ulifanywa kwa menyu yote iliyokuwa mezani na amri ya kukamatwa kwa washukiwa ilitolewa na kutekelezwa. Ni nini hatma ya Rais Traore, kamanda na kipenzi cha wana wa Burkina Faso? Tukutane tena katika sehemu ya pili. Jina langu ni Castor Elias.